Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Naongea na mama yako. Unanionea wivu mimi kumlisi mama? Unataka nikuoe wewe?
Sikuonee wivu.
Mwalimu. Maana kuna mwalimu afu kuna mwalimu kabisa. Wewe ni mwalimu kabisa yani.
Sasa kwa nini wakati hali kama hiyo jamani Karen, alafu nakuuliza unaambia kama nisikuulize?
Mama, naomba uniache nipumzike. Niache.
Nikuache katika hali kama hiyo? Eh?
Mama, kama kweli ulikuwa unataka kunisikiliza mimi mwanao, ule ushauri niliokupa kwa nini hukutaka kusikiliza? Haukupenda, uliona haufai ndio maana.
Tatizo lako Karen, akili zako na umri wako ndio unaokufanya ufikirie hayo. Mimi kunyamaza kwangu ilikuwa na maana nzuri tu, lakini wewe kwa nini sijui kwa nini hutaki kunielewa? Hivi naomba nisikilize kwanza. Hivi hatujaenda polisi, hatujaenda kutoa taarifa sehemu yoyote. Hali ndio hii. Tunawapeka kwenye vyombo vya sheria. Hawezi kututia nani petroli ndani wakatuchoma moto.
Mama, hatuweza kufanya hivyo, wataogopa.
Ah.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu. Karibu ndani.
Ah ah, siingii ndani.
Ah, Vivian. Uishie nje kweli jamani, unataka kuingia?
Yeah. Nashukuru tu nimepaona nyumbani. Siku nyingine nitaingia.
Ah, sasa tuende ndani kidogo katia hata baraka ukapata hata juisi, maji, baga, pizza, unajua eh? Sasa kuishia nje tu hivi baraka hamna na nini.
Siku nyingine kwa sababu si unajua sasa hivi natoka kazini. Inabidi utenge siku za kazi na siku za kuzurura. Kwa hiyo weekend nitakuja.
Sasa una vitu vingine utakuwa unakaa navyo mbali. Ukikaa karibu na Walidi utanukia mami. Ukizingatia niko mwenyewe.
Haki ya Mungu.
Nimetoka kumsindikiza brother ameenda airport, ana safari ya kwenda America. So niko mwenyewe, niko alone, nategemea ukiwepo, unipe hata company na nini, vitu kama hivyo.
Du, pole.
Ndio maana nikakaa nje muda mrefu na kusubiria hapa ufike.
Ah, siku nyingine. Sema kwani pazuri.
Sasa sikiliza. Catherine hayupo. Ametoka. Nataka unipe feedback ya ile kazi iliyokuja. Imefikia wapi na amegundua nini?
Mkuu, nimejaribu kufuatilia nyendo zake zote, lakini kila nilichokuwa nakifanya sikuona tatizo lolote lile. Na juzi nikaona akiwa anatoka na ile gari ndogo ambayo umeileta ile mpya, nikasema yes, hapa nitakuwa nimepata majibu sahihi ya mkuu. Nikachukua pikipiki nikamkimbilia, akaingia kwenye nyumba moja hivi ambayo ni saluni. Lakini mwisho wa siku nikakuta Kumbe kaingia tu kwa mama mmoja hivi kwa ajili ya kutengeneza nywele zake. Kwa hiyo mkuu hana tatizo lolote lile. Naomba umwamini, na mimi pia nataka niendelee kufuatilia kwa karibu zaidi.
Una hakika na unachokisema?
Ndio.
Sasa nataka uendelee kumfuatilia zaidi. Nataka nipate taarifa zake zote. Umenielewa?
Sawa.
Mama, naomba unisikilize basi mama yangu. Naomba tu tuwapeleke, tukiwapeleke sidhani kama watafanya hivi.
Sasa mimi nasema hivi, tusiwapeleke. Wewe nisikize mimi, tusiwapeleke mahali popote pale.
Mama, mimi nitapeleka kwenye vyombo vya sheria kama hutaki.
Tatizo lako wewe una joto tu, mimi nina jiko la mkaa linakolea ndani ya moyo wangu. Lakini nataka kukuhakikishia kwamba huo mkaa utazimika na majivu pia yatakuwa hayapo. Wale hawatakanyaga hata kwenye ile geti. Huu mchezo utaisha kimya kimya 100%. Niamini. Niamini Karen. Sawa?
Na nyumba yetu nyingine iko Mbezi Beach, nyumba nzuri ya kubwa.
Kweli?
Alafu pia ipo nyingine mwenyewe iko Masaki ambayo nyumba ya kwangu, nimepewa na mko wangu. Yeah. Kwa hiyo sisi ni maisha fulani hivi.
Hongereni bwana.
Yeah, kwa hiyo ukikaa karibu na mimi mambo mazuri mengi yatakuja kwako. Yeah.
Haya, nashukuru.
Lakini mimi ningependa hata nikakupe hata juice tu afu ndio utie afu ndo.
Niko poa. Sasa hivi muda wa kwenda nyumbani kupumzika. Kesho kazini ujue.
Ah. Okay, basi usijali kwa sababu mimi naamini kila kitu kina uvumilivu, sawa eh?
Jamani.
Huenda leo ikawa msiwe na haraka, unajua. Kwa next time mambo yatakuwa mazuri tu.
Haya, asante.
Karibu sana eh? Karibu sana. Sawa Vivian?
Haya, poa.
Ujisikie huru eh?
Haya.
Haya, bye mami. Yaani kintele. Yaani nanyonga. Lazima huyu aloe. Lazima nioge.
Unajua tumefikia hatua ya kuvumiliana, lakini tunaenda kuharibu kazi. Hii hospitali ni hospitali ambayo imetengenezwa katika kiwango cha hali ya juu. Fikiria tu jambo dogo, umekuja hujavaa uniform. Unapishana na mtu hapo, una tofauti gani na mgonjwa ambaye amekuja kuhudumiwa?
Tuliahidiwa uniform tutaletewa baada ya wiki au wiki inayofuata.
Inamaanisha uniform toka zimeungua moto hamjaletewa nyingine?
Bado hatujaletewa, tuliambiwa tutaletewa.
Siku nne Madam Priska anafanya nini? Siku nne kufuatilia uniform.
Hatujajua, ila sisi tuliambiwa tusubirie.
Okay. Hilo naomba lishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Kilichonifanya nikuite hapa, wewe nilikuandikia dawa za yule mgonjwa, nikakuelekeza namna ya kwenda kumpatia dawa. Matokeo yake umeenda kumpa dawa tofauti kabisa na nilizoandika kwenye sheet. Cha kushangaza ni kwamba nilikuambia pia mgonjwa yule akimaliza kupewa dawa afike hapa, sivyo tulivyoahidiana? Hukumwambia. Bahati nzuri nani alikuwa anachukua dawa hapa ndio amegundua, ameenda kumwambia aje. Anakuja anaangalia dawa na karatasi niliyoandika ni vitu viwili tofauti.
Unajua Zena, kiukweli kichwa changu kinaniuma. Alafu sijui nifanyeje rafiki yangu. Kabisa yani.
Yaani wewe hujui ufanyaje? Mimi mwanzo nimechoka, nimechoka. Unajua ile kuchoka? Yaani yule mwanamke ni mbishi, unajua ni mbishi, hataki hata kuelewa. Sasa sijui tunaanzaje maana tumeshachoka. Hebu niambie.
Mimi nafikiri njia ya kufanya hapa ni kwamba tujaribu kuendelea kumbembeleza. Huenda atakubali.
Yule mwanamke?
Ndio.
Yule Melissa. Sio rahisi. Yaani sio rahisi kabisa kutukubalia sisi. Mimi na wazo moja. Hapa tusipotumia yani nguvu zetu sisi binafsi, akili, tukae chini tujue tumfanye nini yule, zile mali zitapotea.
Sasa
yule cha kumfanya ni kumuua tu, hakuna lingine.
Unasemaje?
Nasemaje? Umenielewa tena umenisikia? Alafu wewe mtoto wa kiume ujue. Hey, laza damu tu.
Unajua Zena, nikwambie kitu? Swala la kumuua itakuwa ni ngumu sana unajua.
Hai.
Yaani ni ngumu kwa sababu nikwambie kitu, hata tukimuua yule mama, yule mtoto wake ashafikisha miaka 18, mali zitakwenda kwake. Unafikiri tutafanyaje sisi? Tutafanyaje? Hapa swali lililopo ni kwamba tumbembeleze.
Tutumie kila njia ambayo tunaweza kuifanya, kidogo kidogo tutakamilisha.
Kwa mara ya pili tena urudi tena kumbembeleza.
Ya unaonaje?
Hajakuelewa mara ya kwanza, atakuelewa mara ya pili.
Sasa yule si binadamu, tuendelee kumconvince. Mimi na wote tuna uchu wa mambo fulani, si unajua?
Yaani mimi sikubali, sikubali. Yaani mali ya kakangu kirahisi rahisi tu, kirahisi rahisi tu, tumwachie mwanamke yule.
Kiga.
Naam.
Nimekuita hapa sababu sitaki mtu yote ajue tunaongea nini.
Kwa upande wangu mimi kila kitu kinaenda sawa. Najua umenituma kazi mbili. Ile ya kwanza nimeshakamilisha. Hii ya pili ya mume wa Catherine ndio kidogo ina changamoto kidogo. Wakati namchunguza yule bwana nimegundua ni mtu ambaye ni tajiri. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi yetu kwa uangalifu sana. Sasa najua wewe umetoka jela juzi. Sasa tusije tukajikuta mwisho wa siku na sisi wote tunarudi kule kule jela.
Swala la jela hapa halipo tena. Kikubwa ni wewe kuangalia kile ambacho nimekuagiza. Na je, kule ambapo nilikuagiza ile sehemu nyingine ulifanya fresh?
Kule mambo yanakwenda vizuri.
Okay.
Wewe niamini mimi, tokea umenipa majukumu sijawahi kufeli hata siku moja.
Samahani dokta, sikudhamiria kumgea mgonjwa dawa tofauti na ulioniambia.
Usifanye samahani kwenye maisha ya mtu. Zile dawa ulizompa angemeza 5 angepoteza maisha. Wacha wewe umempa 16. Mategemeo yako ilikuwa ni nini? 16 unamwandikia atumie 7 kwa siku. Uliona wapi? Nani alikufundisha? Umejifunza wapi?
Naomba unisamehe dokta.
Hauko serious wewe. Hauko serious na maisha yako. Nimekuita kwa sababu bado nakuhitaji uwe mfanyakazi wangu. Ndio maana nimetaka kuzungumza na wewe. Vinginevyo ningeweza kukuandikia ukaondoka mara moja.
Naomba unisamehe. Sikudhamiria kumgea hiyo dawa tofauti dokta.
Karen, ni wazi kabisa inaonyesha una kitu kikubwa sana. Ni wazi unaonyesha una kitu kikubwa. Tatizo lako hutaki kuweka wazi ni nini kinakusumbua.
Niko sawa dokta.
Una tatizo gani?
Niko sawa. Sina tatizo.
Kaja katoka na shida zake aje pale atumie tu kirahisi rahisi. Yaani bora angekubaliana na sisi tunachokitaka, lakini sio mali ya kakaangu ipotee kirahisi rahisi. Mimi sikubali, nakwambia. Nitafanya vyovyote vile. Yaani kwa hali yoyote nitafanya. Siwezi kukubali kirahisi rahisi mali ya kakaangu ikapotea.
Sikia nikwambie kitu tena. Mimi na wewe letu ni moja.
Hey.
Sawa? Huu mpango tufanye kidogo kidogo, mambo yatakamilika, lakini sio swala kwenda kumuua.
Hey.
Yule binti yake utamweka wapi?
Hapana kwa kweli. Yaani unajua sikuelewi. Mimi nilijua wewe mwanamume leo utakuja na wazo ambalo mimi liniingia kichwani, unakuja kuniambia vitu kama hivyo. Mimi natoa wazo unashindwa kulipokea.
Wazo ni kwamba mimi naye tufanyeje, lakini sio kwenda kumuua.
Hilo ndo suluhisho.
Kumuua?
Baba. Tutajua huyo mtoto wake tutapambana naye vipi?
Hapana, kumuua haitowezekana. Wewe hujui kwamba yule binti yake ameshakuwa mkubwa yule?
Tutapambana naye yule mtoto sasa hawezi yani hawezi akatutembesha yule mtoto. Tutapambana naye.
Sikiza kwambia kitu. Mimi na wewe letu ni moja, si ndio? Tufanye mambo taratibu, atakubali. Tutumie njia zingine, atakubali tu.
Sio rahisi.
Sawa?
Sio rahisi kutukubalia tu kirahisi rahisi. Eti tufanye tu twende tena tukamwombe na wakati tushajaribu zaidi ya mara mbili. Mimi siamini. Naona mali hiyo inaondoka zake. Lakini nahakikisha ile itabaki mikononi mwetu na atatukubalia tu.
Kwa nini unakata tamaa sasa?
Nakata tamaa kutokana na mwenyewe jinsi alivyo. Umemuona yule mama alivyosimama wewe? Mama hataki, ametoa macho, hataki kuiachia ile mali. Sasa anajua kuna pesa pale. Alafu na mimi eti ninywe tu. Yule tunammaliza baba. Taratibu kabisa. Pale ndo tutashika mali, tutatawala. Sio kwa jua hili linalowaka kirahisi rahisi.
Zena, swala la kuua sio zuri. Zena, swala la kuua mama sio vizuri. Tusiue, tufanye mambo taratibu, itakamilika.
Jana alinipigia simu Brenda. Brenda naona ana complain kidogo. Inaonekana kama kuna tatizo kati yako na yeye. Vipi hapo? Kuna tatizo gani?
Kigan.
Yeah.
Brenda ni mwanamke tu. Kwa hiyo sumbuke naye sana. Yeye atafuata sheria na kanuni za kazi yetu sisi. Na madam wameingia mikononi kwetu sisi, Hawezi kuchomoka
Ni kweli.
na wala hawezi kufanya kingine chochote. Lakini nikuombe, achana na habari za Brenda.
Sawa, mimi nilikuwa natoa angalizo tu kwa sababu si ni jeshi la watu watatu.
Sio jeshi la watu watatu. Sawa. Dunia ni kama kioo. Ukiichekea itakuchekea. Na utakavyofanya vyovyote ndivyo utakavyofanya. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kile ambacho wewe umekuchagua kukifanya katika maisha yako ndicho ambacho kitakupa wewe maisha.
Yeah, true.
I can't stop when I deal with the devil. Nafikiri tunaelewana.
Yeah, nakuelewa.
Basi mimi nafikiri baadaye.
Karim, nasimama kama kaka, nasimama kama ndugu yako wa karibu. Una tatizo gani?
Matatizo tu ya kifamilia dokta, ndio yanayonifanya mimi nakuwa katika hii hali.
Sasa kwa nini ukusema kama una matatizo ya kifamilia?
Samahani,
Lazima katika maisha uwe wazi, kwa sababu hapa tunafanya kazi kama jamii moja. Unapokuja ukaniambia dokta, mimi na tatizo hili na hili na hili, ni rahisi mimi kujua na kusaidiaje, sio? Sasa ukikaa nalo tukawaandikia wagonjwa vitu vingine, unategemea tunaipandisha hospitali au tunaishusha?
sintorudia tena. Nitajitahidi kufanya vizuri kama mwanzoni.
Umejibu vema, sintorudia tena. Ni neno dogo lakini kubwa, isijirudie.
Sintorudia tena.
Mwambie madamu nguo zenu zipatikane haraka, sihitaji kuwaona hivi. Unaweza kwenda.
Nashukuru.
Madam Francisca,
Niambie Vivian.
yote tisa shoga yangu.
10.
10 nimepata mchumba.
Mchumba?
Ndio.
Yale yale shoga yangu hujaacha tu. Ehe, niambie.
Yaani huyu ni tofauti kabisa na wale unaowajua wewe.
Una uhakika?
Kwanza ananipenda. Unajua kunipenda eh? Akiniona yule kaka hali halali. Kwa hiyo mwenzangu, ukisikia naolewa wala usione ajabu.
Vivian, wewe unabadilika bwana wakati mwingine. Mrudie hata Mungu rafiki yangu. Wewe siku zote unaongea yale yale. Yale yale wanaume wanaume.
Mwenzangu, wanaume nao ni sehemu ya maisha.
Ni kweli lakini sio hivyo, unazidi Vivian.
Ila sasa huyo kaka ukimuona ni mzuri. Ila sasa kwao anaishi na kaka yake. Wana hela.
Kumbe bado unaangalia hela we Vivian. Msomi mzima unakuwa hivyo? Asa wewe unapokea mshahara shogangu. Ehe. Asa hizo hela zao na huyo kakao zinakuhusu nini? Sikia Vivian nikwambie. Mrudie Mungu rafiki yangu. Mimi nakushauri tu. Najua utasema asi vipi? Mimi nakushauri tu rafiki yangu, mrudie Mungu.
Mwenzangu, huyo Mungu anifanyie nini? Kazi nzuri ninayo, nakula, nalala, mwanaume mzuri nimepata. Nataka nini kingine?
Haya shoga yangu. Mimi tu nilikuwa nakushauri lakini naomba unionyeshe huyo shemeji nimuone, shemeji mpya.
Kuonyesha nitakuonyesha shoga yangu, ila angalia sitaki kuibiwa, nitaua mtu mimi.
Sasa Vivian, mimi na wanaume wapi na wapi? Mimi na mchumba wangu namheshimu, ananipenda. Sasa nihangaikie nini shoga yangu? Wewe nionyeshe nimuone huyo shemeji.
Haya, ndo tushafanana sasa shoga yangu. Una mchumba na mimi na mchumba.
Hongera.
Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vina.
Nikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa,
Hey, Nyanyembe wewe.
najuta.
Nilikuwa nakutafuta sana wewe mzee wewe. Nilikuwa nakutafuta sana.
Kwa nini lakini kaka?
Nilikuwa nakutafuta sana.
Hapana, hapana.
Usali sala yako ya mwisho.
Sasa uniue kwa ajili ya kitu gani? Uniue kwa ajili ya kitu gani? Ah, usiniue! Usiniue! Hey!
Ukishaingia mikononi kwangu huwezi kutoka kamwe.
Mimi na wewe tumepitia mangapi?
Mengi.
Sasa
Hivi nani mama yako kwanza?
Sasa mimi nimekosa nini?
mtu yoyote atakayeingia humu ndani, naomba unaenda.
Huyu ni mke wangu, sawa? Kama unavyoona tunavyoishi hapa ndani, hapa ndani tunaishi kwa amani. Naomba hiyo amani iwepo.
Yomba. Yomba. Yomba yomba.
Oi!
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu.